Malumbano yanayoshuhudiwa katika chama cha Jubilee kimemlazimisha aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kujitokeza kwa mara ya kwanza na kuzungumza kuhusu swala hilo.
Niko hapa kuthibitisha ya kwamba sisi kama wana Jubilee, sisi ni chama ya amani.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyezuru makao makuu ya chama hicho katika eneo la Kileleshwa baada ya vurugu kushuhudiwa baina ya wafuasi wa Kanini Kega waliojaribu kuingia katika afisi hizo kwa lazima na kuzozana na wafuasi wa Jeremiah Kioni.
Jameni, pia hawa wanastahili waheshimu haki yetu, yes, kama wanachama, na hii ni chama yetu, chama ambacho iko na ratiba yake. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party. Yes. And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be... We will make our decisions in a peaceful manner because we are peaceful people who wish to live in a peaceful country in coexistence with all the peoples of our republic.
Uhuru Kenyatta akiwasihi maafisa wa polisi kufuata sheria wanapotekeleza wajibu wao, akisema kuwa chama cha Jubilee ni chama chenye ratiba zinazostahili kufuatwa.
Kuna majirani mnawatupia tear gas ndio mchukue nyumba kwa nguvu. Hiyo sio haki, hiyo sio sheria. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni, fuateni haki. Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki. Tendeni haki. Muliapa ya kwamba mutailinda nchi, mutailinda wananchi na mutalinda katiba. Tafadhali fanyeni hivyo na msikubali kutumiwa vibaya.
Awali mbunge wa EALA Kanini Kega aliyejaribu kuingia katika afisi hizo kwa lazima alisema kuwa chama cha Jubilee kiko chini ya uongozi wake, hapa akisema kuwa Jeremiah Kioni sio katibu mkuu wa chama hicho.
That we are going to close these offices because Kioni is purporting to operate from the Jubilee headquarters, yet he is not the Secretary General. So from today, these offices will be closed. In fact, we even inform the community because we feel very bad that the community is now becoming part and parcel of the challenges that are facing our party, that are being created by only three individuals. And in
Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja waliozuru eneo hilo wakisema kuwa uvamizi wa chama hicho cha Jubilee kinahusiana na mazungumzo baina yao na serikali, wakisema kuwa kujumuishwa kwa mbunge wa Adan Keynan na Kenya Kwanza kumesababisha uvamizi huo.
This is a direct attack on multipartyism. It's a direct attack and a declaration of war on Azimio.
We suspect that this aggression on Jubilee was a result of the arguments about the composition of the bipartisan team. That they have taken a member of Keynan who is a member of Azimio and taken him to their side.
Tume ya kusuluhisha migogoro ya vyama awali ilishauri chama hicho kusuluhisha mgogoro kuhusu uongozi wa chama hicho kinyumbani. Dennis Mwendwa, Undugu TV.